Waqala habibuna sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna sharaf kubwa kama kuwa mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi sasa hivi tayari mmeshatia nia, na insha Allah mufike katika nyumba yake Allah salimina ghanimin, muyatekeleze yale Allah anataka muyatekeleze, na insha Allah iwe hajjun mabrur wa sa'yun mashkur wa dhanbun maghfur wa tijaratun lan tabur. Mwenyezi Mungu awape siha na afya, awape uwezo, muondoke hapa mukiwa salama, mufike kule salama, mufanye ibada yenu salama, na inshallah iwe ile hadithi ya Mtume inayosema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummuh, mwenye kuhiji na asiharibu hija yake kwa dhambi ya aina yoyote atarudi nyumbani kama amezaliwa leo na mamake. Ulama wanasema alhajju miladun jadid, hija huwa ni kuzaliwa upya kwa mwanadamu. Inshallah sisi hatujui sasa hivi tuna makontena mangapi ya madhambi, lakini tukimaliza hija yale yote tutayaacha huko huko, dhambi zote tutafutiwa inshallah, na tuwe na imani hiyo, kwa sababu Mtume wetu katuambia mwenye kuhiji hurudi kama amezaliwa leo, yani ni mtoto mchanga, hana dhambi, mtoto ndio mfano wake. Kwa hiyo tujizate, tuwe madhubuti, tuendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo liwe, kwa sababu safari ni hatua. Mpaka sasa hivi tumebakisha siku kadhaa, siku ya Jumatatu tutaondoka, tutaungana na wenzetu. Ndugu mahujaji, jana nilizungumza mambo 10 kwa 11 au 12 takriban, nikasema haya ni mambo muhimu, tukayagawa katika nguzo na wajibat. Nikasema nguzo ni zile ambazo haikubaliwi ibada yako, lazima uzifanye. Wajibat tukasema kama hukufanya pia nazo itakubidi utengeze kwa kafara au fidia fulani, kwa sababu hukuifanya wajib. Nguzo tukasema ni nia, lakini ni vizuri mkiniambia nyinyi hizo nguzo ili nijue kama kweli lile darsa la jana limefahamika. Haya, moja nimeshaitaja. Nguzo ni nia, ambayo wanachuoni wa fiqhi wanaita al-ihram. Ihram wengi tumezoea ni zile nguo zile sio ihram, zile zinaitwa libasul ihram, yani nguo za kuhirimia, nguo za kutilia nia, ambazo inshallah nimemwagiza kijana atazileta hapa kwa wanaume. Zile zinaitwa nguo za ihram, lakini ihram yenyewe ni niyatu dukhuli alhaji fi nusuk, ni ile nia ya kuingia hujaji katika ibada ya hija. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Haya, nguzo ya pili, kusimama Arafa. Unakwenda siku ya ngapi? Mwezi 9 katika mfungo 3. Ile nayo ni nguzo. Kwa hiyo ukikosa kutia nia, hija yako haikuswihi. Ukikosa kwenda Arafa, hija yako haikuswihi. Tunasema hivi kwa sababu kuna wakati kule Maka, kutokamana na mkusanyiko mkubwa ambao sasa hivi watu wapo, kukusanyika zaidi ya watu milioni 4 mpaka milioni 5. Sasa hawa watu ni wengi, inaweza ikatokea mtu akapotea. Ni ngumu sana katika wakati wa leo kupotea, lakini inatokea kwa sababu ukishafika tu utapewa bangili zile. Zile bangili utakuwa wewe huna passport, passport wanakaa nazo wao, lakini una bangili ambayo ina namba za simu za watu tofauti. Kwa hiyo ukipotea, askari akikushika hapa tu akikutizama anajua wewe unatoka wapi.
Kwa hiyo atawasiliana na zile ofisi ambazo zimetupokea sisi, kwa sababu sisi tuna mutawaf, yani kuna watu ambao ndio watatuhudumia katika mahema yetu pale Mina, mabasi kutupeleka kule, kuturudisha katika mambo ya hija. Sasa zitakuwepo namba zao, wanapiga bwana, yuko mtu wenu hapa. Wale wakija wakikuona tu, hata kama hawatokuhoji ile maktab namba mfano 25, wanajua huyu katika ofisi fulani anatoka Tanzania. Na vitambulisho pia tunavyo sisi wenyewe, tumevitengeza vyetu, utavaa pia ile ina namba ya simu zetu sisi sasa hizo. Kwa hiyo hata ukipotea, shika kile kitambulisho, atampigia Hassan au mimi, utamwambia kuna hujaji wenu yuko pahali fulani. Ni ngumu, lakini imeshawahi kutokea hivyo. Unaenda na haji humuoni, saa nyingine mpaka wiki ndio mnakutana. Sasa pengine Arafa imeisha, unamuuliza ulienda Arafa? Sijaenda. Umefanya tawafu? Sijafanya. Vipi? Mimi nilivyopotea siwaoni, nimekaa tu pale. Unaona, sasa hiyo inatokea. Kwa hiyo mfano imetokea kama hiyo, tumeenda tumepotezana. Leo mwezi ngapi? Mwezi 9. Leo watu wanaenda Arafa, mabasi yanaenda na mimi nakwenda. Mimi siwaoni sasa wenzangu, nifanyeje? Sasa leo nikikosa Arafa hii, hija yangu itakuwa haisihi. Sasa kule kuna wanaokwenda kwa miguu. Mimi nishawahi kuhiji kwa miguu. Kuna wakati nilisema nijaribu nipate experience. Basi nimetoka Maka Masjid al-Haram mpaka Mina, nikatoka Mina kwa miguu mpaka Arafa, nikashinda kule, nikatoka Arafa mpaka Muzdalifa, nikarudi tena mpaka ni kilomita 21 kutoka Masjid al-Haram mpaka Arafat. Kwa hiyo kwa vijana kama hawa unaweza ukatembea, dokta wewe unaweza ukatembea na hauko peke yako, kundi la, na zipo njia, na zipo njia za kutembea kwa miguu kutoka Masjid al-Haram mpaka Arafa. Zipo za mabasi, zipo za treni, zipo za miguu. Sasa haya tunayasema tu kwamba labda ikitokea umepotezana na wenzako huwaoni, inabidi ujue kwamba nimeambiwa mwezi 8 watu wanakwenda Mina, mwezi 9 wanakwenda zao Arafa. Na hii ni akbar ruknin min arkani alhajj, nguzo kubwa kweli kweli, na inategemea siku ya 9. Kwa hiyo huwezi kwenda kule siku ya 10 wala siku ya 8. Kwa hiyo utambue kwamba leo siku ya 9 ni siku ya kwenda Arafat. Hiyo ndio nguzo ya pili katika nguzo za haji. Nguzo ya tatu ni ipi? Nisikie kule tawaful ifadha. Tukasema tawaful ifadha nayo inafanywa baada ya watu kurudi kutoka Arafa. Huwezi ukafika tu Maka ukasema wacha nikatekeleze kabisa tawaful ifadha. Hakuna. Ni sharti tawaful ifadha iwe baada ya wewe kutoka Arafat. Kwa hiyo unakuja zako unafanya tawaful ifadha. Hiyo nguzo ya tatu. Kuna nguzo ya mwisho au nguzo kabla ya mwisho, maana tulitaja ima ni 4 au ni 5. Haya, ya 4 itakuwa ipi? Safa wal Marwa. Nayo hii mara nyingi sana inafanyika kwa sisi ambao tuna hija ya tamattu, tawafu ifadha alafu sa'i. Nasema hivyo kwa sababu aina za hija ziko tatu. Wale wanaofanya hija ya ifrad, ifradi ni kusema labbaik allahumma bil hajj, unaenda kule kuhiji tu, umra utafanya baada ya kumaliza hija. Kwa hiyo huyu akifika Maka ndo ashaanza hija. Kwa hiyo akienda kufanya tawaf, ile tawafu ni tawafu gani? Na yeye hafanyi umra pale, anafanya nini? Hija, kwa sababu ifrad. Kwa hiyo ile tawafu yake ile itakuwa sio ya ruknu wala sio ya nguzo, ile ni tawafu ya sunna, inaitwa tawafu alqudum. Hii haiwahusu, lakini nawapa, mnaweza mkasikia vitu kama hivyo. Tawafu ya kufikia, tawafu ya kupokelewa, ambayo sisi ambao tunafanya tamattu inaitwa Tawafu ya umra. Umenifahamu hapo? Nanipata vizuri? Tawafu ya umra. Sisi tunaanza na umra. Tukifika tu katika msikiti wa Maka inabidi tukaizunguke Al-Kaaba. Ile ni tawafu yetu ya umra na ni nguzo, kwa sababu ni nguzo za umra. Lakini yule anayefanya qiran au ifrad, ile ni tawaful qudum. Sasa huyu akimaliza ile tawaful qudum anaenda sa'i. Ile sa'i ile ni nguzo ya hija. Ile tawaf ni tawafu ya qudum, lakini ile sa'i ni nguzo ya hija. Anaweza akatufu akaibakisha ile sa'i asisai, atakuja kusai akifanya tawaful ifadha pamoja na ile. Lakini kama atatufu alafu aende zake akafanya sa'i, kwa hiyo huyu atakuwa anadaiwa tawaf peke yake, sa'i amesha. Hizi zipo katika masala ya mambo ya fiqh, lakini nimeyataja tu kwa taarif. Sisi inachotuhusu ni hija yetu ya tamattu. Tamattu ni lugha, maana yake kuenjoy na kustarehe. Kwa nini imeitwa tamattu? Kwa sababu tukifika kule na maguo yetu ya ibada tunaenda kufanya umra, tukimaliza umra tunatamata, yani tuna enjoy tu. Zile nguo tunazivua, tunavaa nguo za kawaida, yale yaliyokuwa haramu yote mahdhuratul ihram inakuwa kwetu ni halali. Tunasubiri mpaka mwezi 8 tunaingia tena kibarua cha kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo hii hapa katikati tumeenjoy kidogo, ndio imeitwa tamattu. Sawa. Nguzo ya nne, ya nne tumesema sai. Ya tano kunyoa au kupunguza. Hii ndio imezidi katika zile za wenzetu wanaosema ni nne. Hizi haikubaliwi ibada yako ya hija mpaka uzilete hizi, na usipoleta moja katika hizi huwezi kutengeza kwa kuchinja wala kwa kufunga. Kasema mimi sijenda Arafa, kwa itabidi nifunge siku 10 au siku 3 au nilishe maskini au nichinje mbuzi au kondoo. Hata ukichinja ngamia, maadamu hukuileta nguzo hii, hija yako itakuwa imeharibika. Nenda nyumbani, utakuja kuhiji mwakani. Hizo hela zenyewe ziko wapi? Kwa hiyo tuwe makini na nguzo kwanza. Ama wajibatil hajj, wa kwanza Mabit bi Muzdalifa ni moja katika hizo wajibat, lakini nataka tutiririke kwa mpangilio. Mabit Muzdalifa sahihi kabisa. Nataka tuanze mwanzo katika zile wajibat. Kutia nia tumesema ni nguzo, lakini kutia nia wapi? Miqat ni wajib. Very good. Kutia nia ni nguzo, lakini kutia nia ukiwa katika miqat ni wajib. Ina maana nia yako ina pahala pake maalum ambapo ni hapo katika miqat. Ukishafika miqat, labbaik allahumma bil umra, ndio nia yako. Alafu sasa unaanza talbia zile, labbaik allahumma labbaik. Chochote ambacho hatukukitaja baina ya nguzo na wajibat kitakuwa ni katika sunan. Kwa hiyo kutamka talbia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, mpaka mwisho ni katika sunna za hija. Sawa. Kuvaa nguo nyeupe kwa wanaume, zile mashuka mawili rangi nyeupe ni katika sunna. Ni sawa? Ina maana unaweza ukavaa rangi yoyote ziwe mbili, lakini sasa ni sunna kuvaa nguo nyeupe. Hivi ambavyo vitakuja baadaye ambazo hukuzisikia katika haya mambo 10 au 12 haya ni katika sunna za hija. Na tambua kwamba nguzo ni lazima ulete, wajib ni lazima pia, na usipoleta itabidi utoe fidia. Lakini sunna, katika taarifu ya sunna, Ni kitu ambacho kinakuongezea kipato wewe cha thawabu, lakini ukiacha hakitoiharibu hija yako, lakini utakosa thawabu, kwa sababu wanasema ma la yuaqabu tarikuhu wa yuthabu fa'iluhu, anaifanya sunna atapewa thawabu nyingi na hatoingizwa hatiani mtu ambaye amekosa kufanya sunna. Kwa hiyo usiseme hii ni sunna tu unaiacha. Hapana, utakosa mambo. Kwa hiyo ilete sunna, zilete wajib, lete nguzo. Ukija huku umejaza kila pahala. Haya, al-ihramu min al-miqat ni wajib min wajibati al-hajj. Ya pili, almabitu bimuzdalifa, kulala Muzdalifa. Kulala Muzdalifa tunalala siku ya ngapi? Mwezi 10, mwezi 9 ni sahihi kwa sababu maghrib tayari tunaondoka sisi Arafa, tunafika Muzdalifa usiku wake. Kwa hiyo ni mwezi 9, lakini sasa siku inabadilika maghrib. Kwa hiyo mwezi 10 tayari. Ina maana siku ya Idi, ule Lailatul Eid, wenzetu huku wanakesha kufikiria mambo ya Idi nini, sisi tumelala Muzdalifa. Kule hata utajua wewe kama kuna Idi. Unasikia tu anakupigia simu labda nyumbani, sisi tumetoka kuswali Idi. Ile ni siku mahujaji ndio wanakuwa busy kuliko siku yoyote. Ile siku ya 10 ile ndio wanaita ulama ulfiqh yaum alhajj alakbar, yani hija kuu, kwa sababu nashatat na activity za haji siku ile zinakuwa nyingi kuliko siku yoyote. Maana kwanza ni siku ambayo amelala Muzdalifa, ameokota vijiwe, amekuja zake Jamarat asubuhi, amepiga Jamratul Aqaba, amechinja, amenyoa, anarudi sasa kupumzika kwenye, kama atarudi, lakini pia anatakiwa akafanye tawaful ifadha. Kwa hiyo mambo mangapi? Amelala Muzdalifa, ameokota vijiwe, ameenda kupiga Jamratul Aqaba, amenyoa, amechinja, ameenda kufanya tawaful ifadha, ameenda kufanya sa'i, alafu anarudi zake Muzdalifa kulala. Matendo haya yote yanakuwa kwa siku ile, lakini unaweza ukaakhirisha, kwa maana kwamba unaweza tu ukaenda ukapiga Jamratul Aqaba na ukanyoa, ukatulizana kwenye mahema yako, ukasubiri siku unaenda zako hotel, ukaenda kufanya tawaful ifadha na sa'i yake na vitu vingine ambavyo vitakuja.
Kule kuchinja kushachinja,
Kuchinja tumesema ni taasisi, malipo yake hata sisi hatutowaona au mbuzi wanavyochinjwa au makondoo, kuna kichinjioni huko na wanakuwa wanachinja. Kwa hiyo hivi vitu vinafanyika kwa wingi siku ya 10, yaum alhaji alakbar.
kulala, kupata vijiwe, kwenda kutembea, kupumzika kwa sisi. Kama tunataka kurejea tena ndio tunakwenda kufanya tawafu ifadha.
Sahih.
Hiyo tofauti ya umra baada ya kufanya tawafu na sai unanyoa, lakini hija unanyoa ukitoka Arafa na baada ya kuokota mawe na
Sahih. Ndiyo. Na kuchinja na kunywa.
unapokwenda kufanya tawafu ya kutiririka na sai yake, wewe tayari ushanyoa, hakuna wajibu wa kunyoa tena baada.
Ushanyoa. Hakuna. Very good. Umegusia swala zuri sana. Umegusia swala zuri kwa sababu umra inakamilika kwa kufanya nia na tawafu ya umra na sa'i na kunyoa. Yani nia ya kuingia kwenye umra, labbaik allahumma bil umra, tawaf, sa'i, kunyoa, umemaliza umra. Na wanawake hawanyoi kama sisi vipara au kupunguza nywele nyingi, kwa sababu nywele za wanawake ni mapambo kwao. Wanakata kidogo, wanachukua kama ncha ya kidole hichi, dada yake anamkata, anakuwa ameshanyoa
Yapo pahali pamoja tu,
pamoja tu. Ile mikili yao ya kusuka ile inaweza kakamata ncha ile akakata, amemaliza. Ukisikia kunyoa kwa wanawake sio kunyoa kipara, ni kukata kidogo tu katika zile ncha za mwisho za nywele.
ndio
Na kama huna nywele unapitisha kiwembe tu kwenye kichwa, unajidai kama unanyoa, utakuwa ushanyoa.
kiwembe kama uganga uganga kiwembe.
Na kunyoa, je, mtu anaweza Sasa mimi nanyoa ndevu naacha nywele.
Ndevu hazinyolewi. Nywele zinazonyolewa ni za kichwa tu. Sawa? Haya, tumesema al-ihram min al-miqat, al-mabitu bi Muzdalifa. Tunataka ya tatu, wajibat al-hajj ya tatu.
Kuna Muzdalifa, Mina. Mina si kabla
Kulala Mina pia zile siku tatu, yani siku ya Idi, siku ya 11, siku ya 12 na siku ya 13. Hizi ni wajibu kulala. Huwezi ukasema mimi nishamaliza Arafa, nishatufu, mimi nakaa zangu Maka hizo siku tatu nyingine. Ni wajibu ulale pale. Unaweza ukaenda zako Maka, labda unanunua nunua vitu, lakini kulala uje ulale huku.
Na ndio kilomita 21
Kutoka Maka mpaka Mina kilomita 7 tu.
Hizi kilomita 21, kilomita 21 sasa na maili ngapi labda?
Lakini naam habib, Dr. maili ngapi hizo?
Kilomita 21 inawezekana kama pengine maili 10, sio 10 la
sita.
Kama 12 na 3 hivi.
12 na 3, sababu maili ni mrefu zaidi,
Maili maana yake ni kubwa kidogo, ni pana.
Sasa tunazungumza hiyo 20.
kilomita 21 sasa na maili 10 na kidogo.
Ehe. Ah.
Lakini sasa msio na wasiwasi, hatuendi kwa miguu.
Ndio.
Unaona mzee Duchi ameshaanza kuwa na wasiwasi.
Yaani mwalimu anafanya mazoezi.
Niko ngangari. Ngangari, kwa kutembea.
Tutakwenda na basi, maana mabasi yatakuja kutuchukua hotel siku ya mwezi 8. Wapi tunaenda? Tunaenda zetu kulala Mina kwa ajili ya kujiandaa mwezi 9 twende Arafa. Na Arafa pia tutakwenda kwa mabasi. Mahema yetu tumeshaandaliwa. Hiyo katika pesa ambazo mmetoa za hija, kuna tunalipia mahema, kuna vitu vingi ambavyo tunakulipieni, ticket za ndege, mambo ya visa, mabasi ya kupelekeni huku na huku, na chakula, na kwa ajili ya mahema ya kukaa Mina, Arafa, zote hizo zina clear katika hivyo vitu. Kwa hiyo yapo mabasi maalum, isipokuwa tunapotoka Muzdalifa kwenda zetu Mina, mara nyingi huwa tunatembea kwa miguu kwa sababu mabasi yapo, lakini unaweza ukasubiri basi masaa tele, basi hajaja. Maki unajua ile activities za mabasi kupishana, wale wanasema sisi tunaweza tukampa kila mtu basi lake, lakini zitatembea wapi? Ziko wapi hizo barabara za? Kwa hiyo lazima wapunguze kwanza mtiririko wa mabasi, ile traffic kidogo kuwe na wepesi. Kwa hiyo mambo ya mabasi mara nyingine yanachelewa. Kwa hiyo sehemu kama ya kilomita 3 mpaka 4, maanake kutoka Muzdalifa kwenda Mina ambapo sisi tunakaa si zaidi ya kilomita 3. Kwa hiyo ni karibu. Mara nyingi au mara zote tukienda Maka, wakati tuko Muzdalifa tunarudi zetu kwenye mahema ya Mina, tunatembea kwa miguu. Utaona tunachukua kama dakika 35, nyingi dakika 40 tumeshafika, sio mbali sana, kwa sababu Muzdalifa na Mina ni jirani, ni kama Mombasa na Mpendae, na wapo kwa hapo yani. Kwa hiyo ni kilomita chache tu, hazizidi 4 wala 3. Haya, wajibu mwingine katika wajibu wa haji, dada zangu kule niwasikie, Bi Amina ulikuwepo wewe jana. Katika wajibati alhaji ni nini? Nyingine
Ni kunyoa
right, kunyoa sahihi, kwa sababu tumesema kunyoa kwa wenzetu wameiweka katika wajibati alhaji, sisi tumeiweka katika arkanul hajj. Kwa hiyo kule ipo, huku ipo vile vile. Kwa hiyo ukiiweka katika wajibati itakubali, ukiiweka katika nguzo itakubali. Lakini pia wameitaja ile kwenda Arafa ni nguzo, lakini kubakia mpaka jua likazama ni wajibu katika wajibati alhaji. Kwa hiyo ile ya mwezi 8 ile kwenda Muzdalifa, kwenda Mina, ile sio katika wajibu. Wapo wanaosema ni katika sunna. Ile mwezi 8, sisi tunaondoka mwezi 8 tunaenda zetu kulala Mina.
Alafu tunaondoka tunaenda zetu Arafa siku ya pili. Hizi ni katika wajibati alhajj, na pia katika wajibati alhajj ni tawaful wida, tawafu ya kuaga. Sasa nisikilizeni vizuri katika tawafu alwida. Kuna watu kama wanawake, mara nyingine siku zinaweza zikawajia. Kuna wazee kama mzee Duchu, unawezekana ikawa tukitoka kule umechoka taabani. Kuna wengine ni watu ambao wana matatizo. Huyu akitoka Mina siku ya 12 au 13 atakuwa akija zake Maka, anatakiwa afanye nini? Tawaful ifadha. Lakini pia siku za kuondoka zinakuwa ziko karibu. Akimaliza kufanya tawaful ifadha, itabidi kuna tawafu nyingine inamsubiri inaitwa tawaful wida. Hizo ni tawafu mbili hizo sasa. Na usifikiri tawafu utafanya kwa dakika 5. Watu walipokuwa wengi, umefanya kwa wepesi saa 1:30 au masaa 2. Kwa hiyo watu aina hii watafanya tawafu moja kwa mbili, kwa maana kwamba jiwe moja ndege wawili. Atatia nia ya kufanya tawaful ifadha na hiyo hiyo itakuwa ni tawaful wida. Sawa. Wanawake na watu wazima ambao mbavu zao kidogo ni dhaifu, tutaenda nao kufanya tawaful ifadha na hiyo hiyo itakuwa ya kuaga. Tawaful wida haina sai. Sawa? Lakini tawafu zote nyingine ukitufu unaenda na sai. Lakini tawafu ya kuaga haina sai. Kwa hiyo kama vijana kama Sheikh Shauri Dokta, utaenda kufanya tawafu ifadha, baadaye unataka kuondoka sasa zako Maka, naenda kafanya tawafu wida ya kuaga. Hii itakuwa haina sai.